E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu hataki kuwagawa watoto wa Diamond Platnumz. Zuchu hataki kuonesha kuwa mtoto wake ndo wa thamani sana kuliko watoto wengine wa Diamond Platnumz. Zuchu haungani na wale ambao wanadai kuwa mtoto wake ndo halali, wengine wote ni haramu. Haungani nao. Zuchu anataka amani kwa wazazi wenzake wote na watoto wote wa Diamond Platnumz. Ndicho ambacho Zuchu ameweza kuongea hapa baada ya kuwa ameposti hizo picha zake na amemjibu Piptida yule ambaye anafanya kazi ya kukata mauno huko Instagram. Ndo shughuli ambayo anaifanya Piptida, mmoja kati ya warembo ambao wananengua, wanenguaji hatari kweli kweli. So Piptida bwana amedai kwamba, Piptida amedai kwamba huyu sasa ndo mtoto wa Simba wa ukweli, wale wengine mama zao hawakutulia, ukweli ndo huo. Sasa Zuchu bwana akawa ameona hii comment na akaamua kuijibu ili Zuchu sije kaonekana kuwa anafurahia au anajikuta kuwa yendo kazaa wengine wote wamezaa watoto haramu ila yendo kazaa mtoto halali, kitu ambacho Zuchu anasema hapana, wote wako sawa. Sasa amemjibu Piptida Zuchu baada ya Piptida kusema hivyo kuwa huyu ndo mtoto wa Simba wa ukweli, wengine wale mama zao hawakutulia bwana, huo ndio ukweli. Zuchu akaja akamjibu hapa Piptida kwa kumwambia kwamba wote wa kwake, wote wazuri, wote ni wa kwake, wote ni wazuri. Unaona bwana kwamba wote ni watoto wa Diamond Platnumz na wote ni wazuri. Hakuna mtoto wa ukweli, hakuna mtoto wa uongo, wote ni wa Diamond na wote ni wazuri. Akili kubwa sana. Kwanza hapo ametafuta amani, yani hapo ni kuonesha kuwa yeye ni mtu wa amani, asopenda mavurugu na nini. Huyu anasema Piptida wa kiume ujaona Botaya na Rola. By the way, Piptida alisema kuwa mtoto ni wa kike. Huyu anasema kwamba Piptida, kweli kabisa mai wangu, huyu ni mtulivu mno. Huyu anasema Piptida ni kweli kabisa, huyu ndo mrithi halali wa mali za Diamond Platnumz na Zuchu. Mashallah. Huyu anasema Piptida utajua mwenyewe. Piptida utapigwa pipi, kwamba utapigwa pipi na wale viruka njia. Anasema huyu wa kwetu eti, huyu wa kwetu eti. Piptida utapigwa pipi na wale viruka njia, huyu ni wa kwetu eti. Huyu anasema pipi nenda ubadilishe majina yao kwamba majina ya Nasibu yatoe kwenye majina yao, kwamba jina la Nasibu ulitoe kwenye majina yao. Ujuaji mwingi tunakujipendekeza. So huyu hapa anamwambia Piptida kuwa kama anaona wale watoto wengine wa Diamond Platnumz sio halali, aende akatoe jina la Nasibu kwenye majina yao. Zuchu ndo hivyo akaja hapa akajitokeza akasema wote ni wa kwake na wote ni wazuri. Huyu anasema Piptida kuna muda unatafutaga ugomvi mwenyewe. Huyu anasema Piptida anasema tunanunua iPhone, okay. Kwa sasa kwamba Zuchu una busara sana. Huyu anasema Zuchu anasemaje? Anasema Zuchu Mungu akutunze, akutunzie mwanao, aondoe husida za wanadamu na akupe hekima ya kumlea katika maadili ya dini, afya njema kwako. Huyu akaja akasema Piptida anasema sasa ndo kwamba sasa ndo umeandika uwezi kucomment bila kuchafua wengine. Anasema kwamba wanakuzidi kila kitu, chafu kuoga wewe. Huyu anasema kuwa Piptida wewe umetulia kwani? Huyu anasema Piptida anasema yupo sahihi. Huyu anasema kwamba Zuchu tuambie jamani, samahani lakini usituchambe japo una mimba tunajua anasema kwamba japo na mimba unajua utanichamba, huyo mtoto hataki kelele. Anasema je, ni kweli talaka unataka au ni kiki tu?
Na mmeachana kweli? Mbona hatusikii neno lako lolote kuhusu Diamond Platnumz? Sema kitu mashabiki zako tujue, tushachoka kiki za Diamond. Kichwa kile kama kenge, anasema kina kupeperusha vibaya. Kwani yeye nani hadi awe vile? Haya bwana, so huyu hapa ameandika kidogo. Huyu anasema Zuchu anasema halali kwamba halali y bay kwamba halali y baby. Ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba Zuchu asante sana kwa jibu zuri kipenzi. Asante sana kwa jibu zuri kipenzi. So watu hapa wamemsifia sana Zuchu kuwa ye bwana si mtu wa maneno, ndio maana hapa amemjibu vizuri Piptida kuwa watoto wote ni halali, watoto wote wako sawa. Na huyu anasema kwamba nasemaje? Anasema kuwa ila we dada hovyo kabisa, kamtagi hapa Piptida. Huyu hapa anasema, huyu akaja akasema mashallah. Huyu anasema Mungu ni mwema sana. Huyu anasema kwamba huyu sasa ndo mtoto wa simba wa kweli, wale wengine wote mama zao hawakutulia bwana. Ukweli ndo huo. Da, tachambwa na Zari wewe. Mtafuta Zari maneno. Eti huyu sasa ndo mtoto wa simba wa ukweli ukweli. Wale wengine mama zao hawakutulia. Huyu akaja akasema kwamba wa kiume hujaona kwamba wa kiume huyo hujaona Botaya na Roras. Huyu akaja akasema kweli mai wangu, huyo mtulivu mno. Huyu anasema kabisa na ndio mrithi wa halali wa mali zote za Zuchu na Diamond Platnumz. Zuchu umependeza sana. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema hongera sana Zuchu. Huyu anasema hongera sana my love. Huyu anasema hongera sana. Anasema watu mko active jamani, dakika kadhaa tu likes 16,000. Huyu anasema nimefurahi sana jamani, huyu ni girl huyu. Huyu akaja akasema kuwa kamba kia Mwijaku soon. Huyu akaja akasema alhamdulillah, Allah warinda watunze na awape afya njema mama na mwana. Huyu akaja akasema kwamba mashallah, akaandika hapa Kiarabu. Huyu akasema kwamba chuma imekubali dadeki, anasema na Simba rama Simba Dangote. Akaweka maemoji ya makopa. Huyu akaja akasema kuwa wow, picha nzuri sana niliyokutana nayo leo. Huyu anasema hongera sana Zuchu. Anasema kwamba Queen just got promoted to mama. Huyu akaja akasema jamani, hongera sana Zuchu. Kama kweli unampenda Zuchu gonga like hapa kuonesha upendo na hongera kwa hili. Huyu anasema Imatha bado kalala, manake jana kalala shughulini, msimuamshe please. Huyu anasema mashallah, kipindi watu wanapambana kupiga kura kumchagua rais, wewe ulikuwa unafanya ushenzi. Huyu akaja akasema wao Zuchu wangu, kwa sababu kwamba kwa hiyo hii mimba ni ya Diamond, si ndio? Huyu anasema hapana, ni yangu mimi na wewe. Mweza kwamba Watanzania mna makasiriko.